Kila ifikapo Agosti 12 ya kila mwaka, vijana huadhimisha siku ya kimataifa ya vijana duniani, ambapo kwa Zanzibar maadhimisho haya yalianza kufanyika tangu mwaka 2004. Mgeni rasmi katika maadhimisho haya hapa Zanzibar ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, ambaye anaeleza serikali jinsi inavyoendelea kuwashika mkono vijana ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Kupitia miradi ya fedha za ahueni ya Uviko, jumla ya vijana 13,870 walifanikiwa kupata ajira za muda kupitia miradi iliyotekelezwa na serikali. Miradi hiyo ilitekelezwa katika sekta za afya, elimu, maji na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ikiwemo utoaji wa boti za uvuvi pamoja na vifaa vya uvuvi na ukulima wa mwani kwa vijana, kina mama na wananchi kwa ujumla.
Sisi vijana na taasisi za maendeleo ya vijana Zanzibar tuna imani kubwa kwako kuwa utaendelea kutusimamia na kutuunga mkono katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya vijana, ikiwemo kuongeza ajira na uwezeshaji wa vijana kiuchumi, ikiwemo mikopo yenye masharti nafuu kwa vijana.
Tunayo sera yetu ya vijana ambayo tumeifanyia review na sasa hivi iko mbioni kukamilika, na tunakuja na sera mpya ya maendeleo ya vijana.
Maadhimisho haya ya siku ya vijana kimataifa yamekwenda sambamba na kauli mbiu isemayo elimu na ujuzi wa kijani kwa vijana na maendeleo endelevu ya taifa. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.